Inuka. Toa tuone Sally. Sally.
Anajua hiyo kichwa inamuuma hiyo mimi.
Sally. Eh?
Ah, hiyo kichwa.
Toa hivi tuone Sally. So guys, nimeweza kufika hapa, Sally amenipigia simu, amenidirect, so I'm here. So guys, yake msicheke. Sawa? Don't laugh, this is a serious matter.
Yeah.
Sawa? So guys, Sally ameweza kunipigia simu. Ukiangalia hapa analia. So amenipigia simu akaniambia nikuje, so nimechukua Oga na my brother Ramsey hapa, tumefika hapa tukuje kuona Sally anaendelea. Mwanzo anasema kichwa inamuuma, ameweza kumea vitu zingine hata haelewi. So guys, mimi nataka kufuata this story. Na mimi nilisema nitakaa tu chini na nitawatch, but nimefika hapa nisikie Sally anasema nini. So guys, kama ndo mara yako ya kwanza kufika katika LEVYNE TV, kindly remember to subscribe, like this video. So Sally namwambia atoke huko ndani, hataki kutoka. Sally, ukoaje? Eh?
Siko poa.
Eh?
Siko poa.
Mbona uko poa?
Kichwa inauma.
Hmm?
Kichwa inauma.
Unaweza toa kitu umeweka kwa nini?
Aizi.
Eh?
Ah ah.
Ramsey, mambo vipi?
Poa sana bro. Uko poa?
Niko fresh.
Mimi niko poa. Kwanza niko poa zaidi. Nafurahia ninaona. Hey, Sally wewe ndio unalia sahi?
Ah, sielewi bro.
Bro,
Ah, pia mimi sielewi bro.
tusimchekele.
Hapana.
Si hatucheki maanake hatuelewi.
Maybe ameniita hapa, maybe ameniita hapa nataka kusurrender all the things. Sawa?
Yaani sawa.
Oga, how is you?
Yes bro. I'm doing good bro.
Yaani bro, wewe unafanya Sally hivi.
Ah, basi kiburi yake.
Hmm?
Kiburi yake bro. Maanake hata mimi sikujua ukinipigia utakuja huku.
Mm.
Ya, singekuja. Najua amejaribu kunipigia akajanipata. Maanake simu nisha change. Baada.
Ramsey, I want to talk something. I'm so speechless. Eh? Salimia fans kwanza.
Hey guys, nawapenda. Hope mnanipenda. Siku zote wanasema siku ya nyani kufa miti yote huteleza.
Wa?
So sahii mimi Levyne amenipigia simu ameniambia like kwanza hii story mimi nilipata jana. Jana sikuwa nimeshuhudia, lakini siku ya leo ndio nimefanya nini? Nimefanya kushuhudia ile ya kushuhudia kuona kwa macho. Hata sasa ukiona naweza msalimia. Bro, kwanza nipe tu salamu. Nikwambie tu shukrani tu kwa kitu umefanya.
Ah, shukrani wapi kidogo bro.
Unaona? Yeah. So mi guys, mi naweza sema tu ni kwa saa hii, saa hivi venye ako hapo hivyo hata kama mnaona analia.
Antia kwa. Hmm? Nenda amenipigia simu, yeye amenipigia akaniambia nikuje kuona kwake. Endelea kuongea.
So saa hii guys venye mnaona tuko hapa hivi, mi nimefanya yani kukuja. Levyne amenipigia simu akaniambia Ramsey, hili jambo tufanye aje? Nikamwambia Levyne, kwa saa hii hata kama Sally ana insist tuende umuone, twende tu tumuone, lakini sisi tunaenda pale tunampelekea ati huruma. Unaona? Hapa hakuna kumuonea huruma, tumekuja kumuonea juu tunafurahia by the unaona hata Levyne alitry kuongelesha huyu dem. Hiyo Levyne unakumbuka tukifanya interview ya last venye waliachanishwa, ulitry kumuongelesha but alikuwa anakujibu venye anafikiria, unaona? Alikuwa anajibu Obina venye anafikiria, akaona like hakuna kitu anaweza fanyiwa, unaona? But mimi nasema hii ni poa by the way, kitu amefanyiwa at least hii itafanya huyu dem atoe vitu za watu. Na Obina mimi tutakwambia kwanza hapa hata ni huyu dem usimrudishe hali yake ya sawa kwanza saa hizi mpaka vitu zote zikuwa hapa hivi ndio tufiki, ndio ujue kama atarudi hali.
Siwezi mrudisha.
Kwanza unajua inafaa mpe punishment. Mimi naweza sema tu.
Alafu nikwambie kweli, acha nikwambie bro. Kwa mimi nataka kutoka.
So unataka kutoka.
Natoka na mwacha kwa hii hali hii.
Alafu mimi unajua ningefurahia hizi pembe naziona zikiwa fupi kabisa. Mimi Levyne kama hata hataki uone, mimi naweza taka tu kuona. Njoo unakumbia. Kuja ah.
Acha naye kwanza. Hapa
Bana
Bro.
tutamwangalia.
anaficha vitu. Si anataka kwa proud bana.
Sasa nataka aongee venye anaongea. Unajua Levyne sasa nataka
Sally, kuja hapo. You are talking, kuja hapa. Usijifiche. Usijifiche. Sawa?
ene mimi acha tu kidogo tu. Though si mimi na host lakini at least Sally acha tu nikuulize tu.
Sally akutoi, akutoi.
Kuja. Mimi sikutoi leso.
Akutoi, kuja hapa.
Ni leso umejifunika, sikutoi.
Ah, kajificha nini huyu?
Njoo.
Kuja hapa. Sally, usimtoe bro.
Kuja Sally, kuja.
Sawa?
Simtoi mbele ya Mwenyezi Mungu, simtoi.
Kuja hapa. Kuja hapa Sally.
Simtoi.
Sally, come here.
Sally, mambo?
Poa.
Mimi na si unajua mimi naitwa Rams.
Mm.
Sasa una feel aje?
Poa.
Sasa kiburi bado iko ndani?
Usinisumbue pia wewe.
Sasa tena nisikusumbue.
Wewe sijakuita hapa.
Sasa mimi nimefanya tu kukuja tu like
Sijakuita.
Ameita nani?
Uliita nani sasa kama?
Niliita Levyne. Sijawaita nini.
Sasa vitu za Obina na bro unapanga aje?
Wewe unaulizia kwa nini?
Juu pia za damu yetu iko hapo, ziko hapo.
Damu yenyu lakini si zako. Enda ukatafute zako.
Okay, sawa basi. Sasa unafurahia ukiwa hivyo?
Inakuhusu nini wewe? Inakuhusu nini?
Mimi ni usu juu nafurahia. Mimi naona kama hii ni sikukuu.
Basi wewe mind your own business.
Hii ni sherehe. Yeah.
Ah, mi siwezi.
So, iko hivi.
Ah, bro.
Iko hivi, bro. Obina, how do you do this thing?
Bro.
Hmm?
Yeah, you know what? Me, I always do this.
Hmm?
For me, I haven't even crossed the boundary to go in Nigeria.
Mm.
That I'll talk it too. I haven't gone in my country because she banned my passport and visa. See now, that if I could cross to my country, it could be bad though. The whole thing I'm telling you. Mi sina ubaya na yeye. Nina ubaya na hiyo tabia yake iko ndani yake.
Mm.
Elewa. Alafu sidhani kama nitamtoa hapo rahisi sasa hivi.
So zinaweza endelea kugrow ama mimi nataka zigrow.
Zitagrow. Hamna shida, basi mpatie time bro. Zitagrow vizuri sana. Manake zitakuja zikuwe kubwa.
Pembe girl.
Kama basi atasalimisha kila kitu. Elewa.
Sasa anaitwa Pembe girl hata si Sally.
Ah, mimi sina shida, sitaki kumuongelesha. Ile time mimi nilikuwa nataka kuongea na yeye.
Yaani Ramsi hujashtuka vile mimi nimeshtuka.
This is unajua mimi acha nikwambie kitu Levyne. Mimi nasikia unaona wewe dema alikuwa ananiongelesha mpaka akaniambia eti mimi brother yangu eti amenioa. Hey.
Yeah, ile time si tulikuwa nataka kuongea na huyu msichana ya basi.
Levyne, nakumbuka venye walikuwa wameshikanishwa na Richi, nilifanya kumuonea huruma.
Yeye alikuwa anamea pembe zenye hazionekani.
Mpaka nikaongelesha bro, nikakuja nikaongelesha nani. Nilikuwa na huruma kwa huyu dem, nikasema maybe ajui kitu anafanya, unaona? Nikasema nikaona like huyu dem atarudi akue sawa.
Ah, mimi siwezi kuja.
Kumbe hata si venye tulikuwa tunafikiria.
Huyu gold digger huyu. Bwana nidanganye.
Sally, Sally, kuja tuongee mama. Sisi tunakuonea huruma lakini kuja tuongee bwana. Unajua sasa hii ni bwana. Uko poa? Sasa nani anaenda kubaya chakula huko nje?
Sally, auntie ako wapi? Juu auntie ndio nimeambia kwamba tutakuja tumpate hapa. Ako wapi? Juu wewe umenipinia location, ukaniambia auntie pia ako wapi?
Ametoka.
Eh? Ametoka kaenda wapi?
Ametoka. Ameenda kutafuta food.
Wewe kutafuta food. Sally, mimi sijakuzoea mtu wa kujificha.
Sasa hivi anajificha tena.
What's happening?
Mimi na Levyne,
Bro,
Hmm?
si tumtoe tu uko ndani.
bro,
Ah, wacha nikwambie. Kama anataka tumsaidie, we have to see hizo vitu. So utaziangalia kwanza.
kumsaidia nini?
Wacha kwanza.
Levyne nikuulize.
Akubaliane.
Kumsaidia nini?
Atoe kwanza vitu aweka hapa.
Ah, nyinyi mnaweza msaidia lakini mimi simtoe hapo hivyo. Maana penye hapo mimi siwezi mtoa, maana huyu msichana aniongelesha mbaya.
Hebu bro, shika simu, ongea your conditions tusikize.
Okay.
Sally, Sally, unasikiza?
Mimi kwanza kitu ya kwanza mimi nitasalimia mafans wangu na mafans wa LEVYNE TV wote. Nashukuru sana kwa kuwa na mimi. Japo kuwa mimi siongeangi sana, sikwangi mtandao kila wakati, waelewa. Maanake napenda kufanya vitu zangu kisiri vile nisema jana. Yeah, mimi kitu ya kwanza nitaambia Levyne. Kitu ya kwanza nitaambia Levyne.
Bro, umempima sana.
Mimi nataka watu kutoa hii kitu.
Abro yezi toka itaendelea kugrow iwapo atagaidi maneno mimi nitamwambia.
Anataka nitoe hiyo nini nione, unajua? Yeah.
Jua kile mimi nitaka
Atatuonyesha. Kama anataka tumsaidie lazima tuone.
kile mimi najua vile ziko. Basi nyinyi kama mko iga basi kuziona nyinyi mtaona.
Za mbuzi, za ng'ombe ama za umbwa?
Pia fans wangu wangetaka kuona, pia fans wangu wangetaka kuona.
Oh, umbwa inanga pembe.
So I have to show them.
Za ng'ombe bro, za ng'ombe.
Ni za ng'ombe? Eh?
Za ng'ombe.
Sasa zikigrow, ngoja.
Ala akicheza zitagrow tu zikuwe kubwa manake.
Sasa atakaa ku ng'ombe.
Yeah.
Guys, Alisa ski story.
Mimi kitu nitamueleza, mimi ndio kitu nitaeleza mafans wangu. Nitaambia kitu moja. Hamna mtu mwenye ako na roho ya unyama. Yeah. Si wote tuna roho ya utu, maana tumeumbiwa ndani.
Unasikia uchungu?
Elewa. Lakini saa zingine situations zinatupeleka pale. Unaona? Mimi nitaambia.
Guys, hebu jaribu mtu kuimagine mtu ako na forehead, alafu ako na pembe.
Mamsi ni nini unaongea wewe?
Ni nini? Si uko na forehead na uko na pembe.
Yeah, kitu ingine mimi nitaambia Levyne, mimi nakuheshimu sana. Wewe ndio umefanya mimi nimekuja hapa. Kama ningejua tunakuja kuona Sally basi mimi singekuja. Lakini nimekuja juu ya heshima yako. Umenisaidia, umenipatia mawaidha kingine. Shukuru Maulana, lakini mimi mwenyewe kujamulia na jamulianga. Elewa. So mimi Sally mimi nitamwambia kitu moja. Kwanza kile mbicho mimi nitasisitiza sana basi arudishe ile pesa ya yule mama mboga. Asiniongeleshe ubaya, maana yake akiniongelesha ubaya yeye alijiona yeye ni mgumu. Yeye ni mgumu kabisa.
Na nilimwambia kitu moja hivi. Hamna ugumu wa mkate kwa chai. Maana mimi dawa yake mimi. Sally mtu mdogo huyu. Utaniambia nini? Elewa. So mi kile mimi nitasisitiza is that Sally, go back and give that money to that mother that you frustrated. You never know how she struggle.
Lakini Sally wewe hadi Sally hadi unaibia mama madhe.
You never know how that guy, even that guy maybe that lady is doing that for maybe her child to learn. Yeah. Maana wengine anajikimu kwa hiyo njia 70K basi amegawa chama, lazima aboost ya biashara yake ukaenda kuzichukua. Uelewa? Hiyo kitu ndio ilinuma sana. Na hiyo kitu ndio moja wapo ilichangia, hiyo ndio main thing moja wapo ilichangia mimi nimfanyie hivi Sally. Alafu kitu kingine kiburi. Hakugundua kwa mimi na own your software ya kiburi na mapuuzi.
Mimi nataka ni Richard nionyeshe huyo mama. Niende nipige picha nitumie tu madhe. Unaona madhe huyu mtu alikuibia pesa zako. Hata nimlete akucheke.
Ile pia mimi nataka. Haya basi ni kitu kama Sally atakataa kumrudishia mama pesa zake, basi atabaki kwa ile hali na mimi nitajitolea nimrudishie. Elewa? Lakini siwezi mtoa hapo Levyne. Hata nimerudia tena, hata even if the pastor go come telling me, begging me every time and then sitting down begging me, I'm not going to do anything. And I always stand my firm on my things. If I say this, I mean it too. So I'm not going to do anything unless all things is back. And that's why I can release her. And when I release her, she will never hear my name again. That's it. But it will be arrested.
So
And I want to make sure this girl is zero.
but mimi kitu
It's from zero, you know? That's the thing I want to.
nataka hata kama vitu zako zirudi, pia za bro zirudi, unaona?
Yeah. Yeah, sasa mimi ile kitu mimi namaanisha Ramsey. Kitu mimi namaanisha kila kitu ambacho aliiba. Hata kama wale watu wengine mimi siwajui. Siwafahamu. Na make sure amezirudisha zote. Nataka baki zero aanze kutafuta kitu chake. Maana ukimiliki kitu yako, utakuwa na ile furaha ya kuonyesha kwamba mimi kitu mimi nimemiliki. Unaelewa?
Ona, wacha tu watu wakuone. Wacha wakuone.
Basi mimi Levyne nitakwambia kitu moja. Endelea na kazi yako ambayo unafanya. Ya Mungu yuko na wewe. Huyu mtu anafaa apigwe punishment. Sijui kwa nini sasa umekuja hapa. Wewe achana na yeye.
Yeye ameniita. So the reason tumekuja hapa nisikie cha sana mimi I'm eager to see the horns. Amekataa pia mimi nataka tusaidiane, I have to see the horns.
Najua alipigia Shadi.
Juu na pia Levyne amenipigia akaniuliza, Ramsey twende ama? Nikamwambia twende tushuhudie hizo pembe kwanza.
Kwani mimi naweza sema kitu ya uongo mimi?
Hapana. Unajua mimi sijaona mtu akiwa amemea hivi. Yaani kushuhudia
Pia yeye ameniambia, pia ameniambia na feel kama niza niuma then kichwa nasikia ni kama inataka kupasuka. Unaona?
Alikwambia jana.
Ameniambia jana, the time tumezana huko kaniambia like wait for 24. Jana amenipigia simu.
24 hours ndio hizi ya basi zishatoka.
Sasa Sally
Mimi sema kitu na umaanisha. Elewa.
Levyne, mimi nataka tu kujua zilikuja kujaje, alifeel aje yani. Zilikuja kuja.
Basi atawaambia ndio huyu hapa.
Pia Levyne, atueleze zilikuja kujaje hizo vitu.
Yeah, so guys, Sally amenipigia simu. Jana tulikuwa na Oga, I think we watched the video. Akaniambia kwamba ni wait for 20. Me I thought like it was a joke. But nikapiga simu na Sally akaniambia Levyne, aki kuja haraka, kuja haraka. Unaona? Because me I've been telling Sally, Sally is like my sister, I'm like his brother, hata kama anakosea vipi, hata kama alirusha the acid ikanichoma hapa. Naendelea kupona hata kama sijapona. Unaona Oga?
Sorry bro.
Huh?
She need to be there always every time and then.
Fans wangu wameniambia usikaribie Sally, usikaribie Sally. I love my fans kabisa. But ndiye tu niko na roho ya utu. But when nimefikia hapa mimi sitakuwa na roho ya utu tena.
Maanake ndio nimekwambia hamna mtu wa roho ya unyama kwa hii dunia bro.
Sawa?
Kila mtu ana roho ya utu. Lakini kuna situations zinafanya zingine hata zingine na zingine.
Sally, Sally, if you want to talk, kuja tukaa, kuja kaa hapa. Sikufungui, kuja kaa hapa. Wewe peke yako tutaamua tuonyeshe peke yetu tuone kama uko hapa kwa kiti.
Basi sina ubaya.
Kuja hapa Sally. Kama uko hapa. Come here Sally. Come. Ukikaa hivyo hakuna kusaidiana, nitarudi vile nimekuja hivi. Juu sasa mimi sitaki sasa hii hakuna huruma. The best thing tukaa hapa tuongee, tujadiliane. Kama ulikuwa unataka hii kufikia ndo so that we can calm down tuongee, then kuja hapa tuongee Sally.
Wewe na kiburi.
Come here, kuja kaa hapa.
Na kiburi huyu.
Unaweza tembea? Eh? Sija kuamka. Yaani kitu inakumaliza hadi nguvu kabisa. Eh? Sally. Mambo.
Sally wewe si criminal, jifungue.
Sally.
A face camera, maana alikuwa na ujasiri face camera ile time.
Na akitutusi.
Maana sasa ana ujasiri huyu. Unaona ujasiri wewe?
Sally, uko aje? Uko poa? So, I want to know the reason as to why umeniitia. Sijui nitakaa wapi. Acha nikaa hapa. Sally, una feel aje?
Kichwa inauma.
Eh?
Kichwa.
Kichwa inakuuma. Ilianza lini?
Kichwa imeanza jana.
Jana. So, hizo vitu umeamka ukazipata ama hiyo jana vya zilikuuma ndo zilitoka hiyo masaa?
Kichwa ilianza kuniuma. Then kaka kidogo sasa usiku kulala. Nikashtuka mwendo wa saa 7 hivi. Ndio nikaanza kusikia ni kama kuna vitu zina kichwa inapasuka pasuka hivi.
Obina, na hizi vitu zimemea haraka. Naweza guza?
Ni uchungu.
Acha tu niguze.
Ni uchungu.
Na ni mbele kubwa sana Obina.
Yes.
How come hizi vitu zimemea kubwa haraka hivi?
Sally, sasa wewe unalia nini? Unalia nini?
Azingai bro, hizo sio kubwa. Hizo ndogo hizo. Basi afungue muone.
Ndio imefikia hapa bro, angalia.
Hamna shida, hiyo ni refu.
Eh? Ndio hii bro, naiguza na ifeel.
Mimi nataka tutoe. Levyne aje tutoe.
Basi aonyeshe.
Tutoe.
Nataka tuzitoe but kwanza lazima akuwe willing kutuambia the reason ametuita hapa na aseme kama atarudisha vitu zenyewe.
Eh.
Sasa that's why niko hapa hivi.
Anarudisha saizi hizo vitu bro.
So umeambia wazazi wako, kitu cha kwanza usidanganye, cause ukidanganya the punishment napatia oga inaongezeka. Ule mwenye alikuwa hapa ni anti yako ama si anti yako?
Huyu ni rafiki na ile tena.
Ni rafiki yako, si anti yako. So umeambia wazazi what's happening to you?
Ah.